Studio Vibe.
Nikukaribisha kutazama TV yetu ya W Nation TV, si ndio? Na hii ni Studio Vibe. E bana, tuko hapa maeneo ya Labamba ambapo kina happen siku leo kwenye Student Bash Next Level 2022. Langu jina mimi naitwa Person 04. E bana, nikukaribisha kwa sababu kutakuwa na unyama mwingi sana. Mautundo atakuwa kibao, si ndivyo? Watu wako kibao, wanachoko kibao, kila chuo kime happen mkoani Mtwara, sio ya kukosa mzee wangu. Acha tuangalie itakuwaje namna gani. Mimi nitapiga na story watu ambao wamejitokeza maeneo haya, so don't miss it. Yeah.
Studio Vibe.
E bana, nakuaje?
Poa, mambo vipi mzee?
Kama kawa, mimi nakujua, lakini kuna watu ambao wanakutazama this time hawakujui. Labda unaweza kujitambulisha, jina lako ni nani?
Unaitwa Ami Jeniki, ni modo wa Mtwara hapa.
Inakuwaje madam?
Safi.
Umetokea chuo gani labda?
Koti C.
Code C. Code C nao wanashiriki pia kwenye hili tamasha. Unafikiri kwamba Code C watachukua au inakuwaje?
Koti C of course tunajua. Na tunajiamini kwamba tunajua. Ndio.
Sawa, kitu gani kingine ambacho unacho promise baada ya hapa unaona kuna mwendelezo wa matukio haya nje ya haya? Kwa mfano leo ameandaa safari, unaona siku nyingine mkijikusanya nyinyi wenyewe na kuandaa matamasha yenu nyinyi wenyewe?
Ya, inawezekana kwa sababu waga tunafanya hata mazoezi chuoni pia. Kwa hiyo inawezekana. Yeah, inawezekana.
Basi sawa, lakini je, nitajie jina lako of course.
Kwa majina naitwa Nasma Abdalla. Ya, nasomea CO. Nipo mwaka wa kwanza.
Mimi nakubali.
Asante.
Bana, hii show inakusanya wanavyuo lakini pia watu wasiokuwa na chuo, au sio? Wewe ni mwanachuo au ni raia tu mwanangu kutoka street?
Mimi ni mwachuo kutoka Sauti Stemuko. Yes.
Siku ya leo utashiriki au inakuwaje mzee wangu?
Siku ya leo lazima nishiriki kwa sababu na vibe kama lote.
Au sio?
Uniona eh.
Sawa, una promise kwamba chuo chako kitachukua au wewe una woga woga mzee wangu?
Na promise chuo changu kitachukua kwa sababu najiamini na washikaji zangu nawajua uhakika. Lazima tuchukue, lazima tushinde.
Basi sawa mzee wangu, kila laheri.
Uhakika.
Studio Vibe.
Sana. Alright, kama nilivyokujuza mimi kazi yangu ni kupiga story tu na watu ambao wamesogea kipande hiki hapa. Inakuwaje?
Fresh.
Kama kawa.
Kama kawa.
Umetokea hapa ni umetoka mtaani au umetokea chuoni?
Nimetokea chuoni.
Unasoma chuo gani?
Chuo cha Mtwara Kotisi. Chuo ambacho kinahusiana na mambo ya utabibu, famasia pamoja na nursing.
Okay, sawa, umekuja kutazama mashindano na umetoka chuo ambacho bahati nzuri chuo hicho kuna watu wanashiriki hapa. Vipi, unakionaje chuo chako kitachukua ama kitaluzi?
Na uhakika na chuo changu, najiamini, najua tutachukua na natumaini tutachukua.
Okay.
Kwa sababu hata na mimi ningetamani kuwa mmoja wa washiriki ya hivyo, lakini kwa sababu ya muda nini sikuweza, lakini na uhakika kwa watu ambao nilikuwa nao na wanaamini tutachukua.
Nakubali mia sana.
Asante sana.
Sawa bana, anasema atachukua. Leo alitakiwa kushiriki lakini sababu ni muda tu ndio kafanya sishiriki.
Studio Vibe.
Niko na dada hapo, kimwangalia beautiful size yangu, yani kwa kimo tunalingana, si ndio? Amependeza kinoma yani. Inakuwaje?
Fresh kama kawa.
Kama kawa, unajulikana kwa jina gani?
Miss Pina.
Sema pose nyingi sana. Sema Kinyamwezi. Umekuja unatokea chuo gani?
Sauti. Oh yeah? Yes. Kwa tumekuja hapa kushiriki kwenye mashindano ya Mr and Miss. Kwa yani in short au nisemeje?
Hivyo hivyo.
So in short, yani kitu ambacho naamini kwamba we will do the best, eh? Because tumejipanga sana, tumekuwa na long preparation, eh? Yeah. Kwa hope we will do better, yeah. Kwa hiyo subiri kwenye stage. Unajua stage ndio inajaji, sio sisi.
Okay.
Yeah.
Mimi umenimaliza, sina la koja yani kingine.
Yeah, na warembo wangu pale. Ukitaka namba ya simu nipigie na kucheki au sio?
Sawa bana, ana warembo wake. Mimi nikitaka namba ya simu atanipatia. Sema umetisha sana. Haina noma. Niko na mlezi hapa kutokea Sauti, mlezi wa mamodo kutoka Sauti. Inakuwaje?
Mambo.
Sana, mimi nakujua lakini kwa niaba ya watu ambao wanataka kukujua, this time wanakutazama, wanajulikana kwa jina gani?
Mimi naitwa Naivera Mcheu. Yeah, naitwa Naivera Mcheu, ni mlezi wa models kutoka chuo cha Sauti, Stella Maris Mtwara University College. Yeah.
Okay, sawa, umekuja kwenye mashindano haya ku appreciate watu ambao unawalea. Una hakika kwamba watachukua?
Yeah, sure, nina uhakika kwamba wanaweza kuchukua ubingwa kwa sababu nimewalea vizuri wanangu na pia wanafanya vizuri mazoezi na kwa nawaamini sana, hawezi kuniangusha.
Nikikufuata hapa baada ya mashindano kuisha usinikimbie.
Siwezi kukimbia. Yaani nikukimbie kwa sababu gani? Siwezi, yani washinde, lakini naamini watashinda. Nataka kukuambia kwamba washinde wasishinde. Wewe hata kunihoji tena baada ya Sawa, lakini naamini tunachukua.
Basi sawa bana Naivela, mimi nikutakia kila la heri.
Thank you.
Eh bana, watu wametokelezea kinyama yani. Watu wameupiga mwingi. Ninaye mchizi hapa, inakuwaje?
Kama kawa.
Kama kaa.
Fresh ni aje?
Bana umependeza sana mzee wangu. Nyuka sana pamba yani.
Asante sana, asante.
Nani anakuvisha mzee?
Mwanangu mimi ni designer hapa mkoani. Ya, naitwa Tyson Gaddafi, almaarufu kama kaka wa mkoa. Kwa hiyo nimejivesha mwenyewe yani sport.
Sawa, umekuja kutazama mashindano haya. Kwako unafikiri anakuvutia vipi mzee wangu?
Kutokana kama nilivyokuambia mwenyewe ni designer basi ni mtu wa fashion. Kwa hiyo issue mzima mavazi ni issue ambayo naifeel kichizi yani. Alafu pia mwenyewe ni mtu wa kuenjoy sana. Kwa hiyo nilikuwa sema kama hizi nakuwa happy yani. Yeah.
Basi sawa, hivi umefuatana na bebe mwenzenu bebe bebe nini?
Yeah, bebe yuko chuo, nimekuja na kampani yangu ya Uswazi Kishua. Yeah, tumekuja kuwakilisha hapa, bebe yuko chuo aise.
Basi sawa mzee wangu, acha tuendelee kuenjoy mashindano.
Haina noma, haina noma.
Studio Vibe.
Ni usiku wa Mr and Mrs Student Bash Next Level 2022. Niko na mshikaji hapa ambaye ni mshiriki na ameshuka this time around. Inakuwaje?
Fresh, fresh.
Kama kaa.
Kama kawa.
Bana, umeshuka na hii ni round ya mwisho. Matumaini yako ni nini?
Matumaini yangu ni makubwa, maana mpaka nimejiandaa kufanya jambo hili, maana yake na matumaini makubwa. Hivyo bro.
Na pia wanao kutoka chuoni nimeona kikusupport sana. Hii inakufanya wewe kujiona kabisa kwamba umeshinda.
Siwezi kujipa 100%, lakini mimi pia najiamini. Kama watu wameona hivyo wamenisifia, basi inamaanisha wamependa nilichokifanya. Maana hata ningeharibu, hata kama ni wanangu ningeharibu, kuna ile hali ambayo wangeitengeneza kama wamesifia, nimeona shangwe la kutosha.
Madam, mambo?
Poa, za kwako?
Mbwembwe nyingi sana.
Asante sana.
Lakini hongera kwa good performance.
Asante pia.
Ni round ya mwisho, matumaini yanakuwaje?
Matumaini yangu ni kwamba kila kitu kinawezekana. Yeah, tutachukua the trophy alafu tutaondoka na ushindi.
Sawa. Kwa unavyoona mapambano yamekuwa mengi sana. Labda nani ambaye anakupa challenge kwenye haya mashindano?
Sijaona nani pa challenge kusema ukweli, lakini naona I am the best. Yeah, I believe in myself na naona kila kitu kiko sawa.
Unawakilisha chuo gani?
Mimi nawakilisha chuo cha Kotsi.
Umetisha sana.
Asante sana.
Mambo?
Poa.
Kama kaa.
Kama kawa.
Mbona kama una pressure hivi?
Hamna.
Sawa, ni round ya mwisho. Mashindano unaonaje?
Mashindano naona yamepamba moto, watu wamependeza, watu wamejiandaa hivyo.
Tutashinda.
Tutashinda, Mungu akisaidia.
Sawa, unawakilisha chuo gani?
Nawakilisha Mtwara COAS, chuo cha afya cha Mtwara.
Okay. Sawa, shukrani.
Asante.
Pole kwanza.
Asante.
Naona una hema sana.
Yeah.
Unaitwa Juliet, si ndio?
Yes.
Sawa, Juliet umeshuka sasa hivi na ni round ya mwisho. Umeonaje tunaweza kuchukua crown?
Matumaini yapo. Matumaini yapo, ila Mungu ndo anayejua kwamba nani mshindi. Mshindi, majaji ndio watakaoamua nani mshindi. Ila matumaini yapo.
Shangwe zimekuwa nyingi sana. Ni moja kati ya kitu ambacho unachojivunia kwamba unaweza kuchukua crown.
Yeah, we.
Unawakilisha chuo gani?
Sauti.
Sawa, kila la heri.
Asante.
Inakuwaje?
Fresh.
Unaitwa nani?
Akia.
Ai?
Akia.
Okay, sawa. Unawakilisha chuo gani?
TIA.
Okay, sawa. Umeshuka sasa hivi na ni round ya mwisho. Kwa maoni yako wewe unaonaje unaweza kurudisha crown TIA?
Naamini kwamba naweza kurudisha taji TIA.
Labda changamoto unaona upande wako ikoje?
Changamoto kwamba muda unakuwa hautoshi wa kwenda kujiandaa. Ndio, yani muda wa kujiandaa, unajua haya mavazi yanahitaji muda, kwa hiyo unakuta muda ni mchache.
Lakini matumaini si yapo.
Ndio, matumaini yapo.
Basi sawa, kila la heri na urudishe crown TIA.
Nashukuru.
Mambo vipi?
Poa.
Kama kaa.
Kama kawa.
Unaitwa nani?
Naitwa Rachel.
Eh bana, mbona tabasamu kubwa hivi yani?
Nafurahi tu, unajua nategemea kupata ushindi.
Sawa, na hii ni round ya mwisho. Ushindi unawafikiri kwamba upo 100%?
Yeah.
Sawa.
Ndio, na imani kama ushindi upo.
Unawakilisha chuo gani?
Sauti.
Basi sawa, kila la heri.
Asante.
Sawa. Yes, tuko na mshiriki mwingine hapa ambaye ameshuka sasa hivi. Mambo?
Poa.
Kama kaa.
Kawa kawa.
Mbona kama kuna kaoga fulani hivi?
Sina woga wote.
Unaitwa nani?
Naitwa Miriam.
Miriam, unawakilisha chuo gani?
TIA.
Sawa, wanangu sana kutoka TIA. Hii ni round ya mwisho by the way. Unaonaje? Tunaweza kurudisha crown TIA?
Yeah, tunaweza tukarudisha TIA.
Watu wanakushangilia sana. Ndio kitu ambacho unakifanya hujiamini?
Yeah, kinanifanya nijiamini sana.
Basi sawa, kila la heri.
Asante.
Sawa. Inakuwaje?
Fresh kama kawa.
Kama kawa, shwari?
Shwari kabisa.
Mzuka?
Mzuka bomba.
Mwanangu una vibe sana.
Ndio kabisa.
Unawakilisha chuo gani na unaitwa nani?
Naitwa Robert Daniel na wakilisha chuo cha Sauti.
Kwanza wewe aliyokuvesha leo siku ya leo ni nani?
Ni idea yangu tu mwenyewe imekuja imepop kwenye kichwa changu then nikabuni hiki kitu.
Umetisha sana. By the way, na hii ni round ya mwisho. Unaonaje unaweza kuchukua crown?
It's up to kwao majaji walichokiona ndo watajudge. Mimi siwezi kuwa the same, lakini appreciate na bless sana.
Nondo juu ya nondo, si ndio? Mambo yamekuwa mengi sana bana, nakuaje?
Fresh.
Kama kaa.
Kama kawa mzee wangu.
Mwanangu unaitwa nani?
Naitwa Adrian 4G.
Adrian 4G. Unawakilisha chuo gani?
Nawakilisha TIA.
Mwanangu siku leo amekuvesha nani mzangu? Maana unyama ni mwingi sana.
Amenivalisha brother mmoja kwa majina anajulikana kama Fashion, yani ni official, I mean nickname yake Fashion, yes.
Sawa. By the way, hii ni round ya mwisho mzee wangu. Matumaini yapoje?
Matumaini ni makubwa kutokana na maandalizi ambayo tumeyafanya, japokuwa muda ulikuwa ni mchache, lakini maandalizi ambayo tumeyafanya naamini tutafanya vizuri.
Unaweza kurudisha crown TIA?
Yeah, linarudi uhakika, tujiandae kupiga picha na mshindi.
Inakuwaje?
Kama kawa.
Mwanangu umeshuka sasa hivi mzee.
Yeah.
Vibe limekuwa kubwa sana, watu wanakushangilia.
Yeah, sana nashukuru sana kwa sababu wamenionyesha support kubwa sana. Yeah. Na of course ukiona watu wanashangilia ujue kitu unachokifanya ni kitu sahihi.
Sawa, unaitwa nani na unawakilisha chuo gani?
Naitwa Brown Kwacha, nawakilisha Sauti, chuo cha Sauti Mtwara.
Mzee Kwacha. Hii ni round ya mwisho by the way. Unaweza kurudisha crown Sauti?
Yeah, naweza kurudisha kwa sababu yani wewe mwenyewe ukiangalia, yani wewe mwenyewe ukiniona tu unaona kabisa na deserve kuwa Mr. Kwa hiyo mimi sina maneno mengi, ngoja tusubiri majaji tuone watafanya nini.
Basi mia sana mzee wangu.
Pamoja sana.
Ni usiku wa Miss and Mr. Student Bash Next Level. Au sio bana? Hata mimi niongezee udambu baby baby. Kama finali ndio imetokea na finali lazima mshinde patikane. Dakika 90 lazima mshinde patikane, na unamuona hapa mkono wangu wa kushoto ni bidada ambaye amejichukulia umisi siku leo. Bana, mambo vipi?
Safi.
Kwanza hongera.
Asante.
First time nilifanya interview na wewe ukaniambia yani kama una sita sita yani.
Nakumbuka.
Lakini pia nilichoka kupongeza kwamba ulimshirikisha Mwenyezi Mungu pia.
Ni kweli.
Tuambie siri ya mafanikio yako.
Kujiamini, kuamini kwamba unaweza kwa chochote kile, haijalishi mko wangapi, wenzako wako vipi, ila kujiamini wewe kama wewe.
Sawa, labda wewe ulikuwa unafikiria kabisa kwamba utachukua.
Hapana, sikuwa nawaza hivyo.
Basi sawa, ushachukua tayari, na kipi ambacho unaweza kuambia watu ambao wamekosa hii nafasi?
Ambacho ningependa kuambia wasikate tamaa, washiriki, huenda wakashinda mashindano mengine.
Malengo yako ni nini siku leo, lakini pia kuendeleza career yako?
I wish kama baada ya kumaliza diploma yangu ya uhasibu ningeenda kusomea mambo ya fashion and design.
Basi sawa, neno la mwisho la kuambia mashabiki zako ambao wako pembeni hapa wanakuangalia yani.
Nawapenda sana.
Basi sawa, lakini umependeza.
Asante.
Sawa bana, alikuwa ni Miss Student Bash Next Level. Usiku huu ndo akachukua yeye crown, anairudisha TIA, si ndio? Kama kawaida dakika 90 zimeamua, mchezo umepatikana kwamba yeye ndio winner, unarudisha crown Sauti.
Yeah, of course nilikwambia mwanzo. Mwanzo nimemaliza tu pale ile kwenye hatua ya mwisho ukaniuliza vipi una matumaini unaweza ukapeleka ile taji Sauti, nikakwambia wewe mwenyewe ulivyoniona na deserve kuwa Mister. Kwa hiyo mimi sikutaka kuongea maneno mengi. Naona majaji wametenda haki kwa sababu kitu cha kwanza lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu ametujalia uzima, na pia hii ni tournament, watu tunashindana, tumeshiriki washiriki wa vyuo tofauti tofauti, lakini wao walivyoona wameona kwamba mimi nafaa kuwa Mister. Kwa hiyo mimi nashukuru sana.
Wapo wengi ambao walipita kwenye mashindano haya lakini career yao haikuwa sawa. Yani baada ya kuchukua crown walikuwa na tabia fulani ambazo ziliongezeka upande wao. Of course tabia hazikuwa sawa by the way. Umeona bana kwamba walijiona kwamba wao ni masuperstar na kuanza kufanya hivi tabia ambavyo haviruhusiwi mpaka wakashindwa sana wakashindwa kuendelea na masomo, si ndio? Wengine walifukuzwa vyuo, umeona bana. Sasa wewe utaitunzaje crown yako na iwe ya heshima zaidi?
Kwanza kitu cha kwanza mimi najiheshimu sana, najithamini, alafu pia najielewa, umeona? Kwa hiyo kwenye maisha ukiwa na hivyo vitu, kwa sababu useme kwamba umekuwa Mister ndo ukajiona maarufu sana, ukashindwa kuwa na heshima, au ukashindwa kusalimiana na watu kwa kuwa umekuwa Mister. Hii kwanza ni hatua ndogo, japokuwa ni hatua pia, lakini kwa hiyo kinachohitajika labda ni kujitambua, kujielewa, kufocus kwenye malengo, kwa sababu mtu sahihi hawezi akawa anashiriki labda kwenye vitu ambavyo havina maana. Ndio maana mwisho wa siku hata inaonekana baadhi ya vyuo walikataa kushiriki kutokana na baadhi ya mamista au mamisi walivyoshinda, wakajiona wao ndo wao, kupelekea hata mmomonyoko wa maadili. Kwa hiyo mimi niseme kwamba najiheshimu, najithamini na najitambua. Kwa hiyo siwezi kabisa nikafocus kwenye vitu vya kijinga.
Kuna watu wameshiriki lakini wamekosa hii crown. Unawapa neno gani?
Kwanza mashindano yoyote mtu lazima ashinde au ashindwe, umeona? Na pia unaposhinda sio kwamba wewe umeweza sana, hapana, umepata nafasi kutokana labda na vitu ulivyovifanya ni sahihi. Na pia mtu anaposhindwa sio kwamba ndo mwisho wa matumaini, kwa sababu yani ile ni unaangalia makosa yako, wapi umekosea, zeni ujitahidi kuweka vitu gani au kufanya hatua gani ili uzidi kwenda mbele zaidi. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana, ni jitihada tu. Kwa hiyo mtu aliyokosa sio kwamba ajione wa mwisho amefeli kabisa, hapana.
Basi sawa, una neno gani la kuambia mashabiki zako?
Mimi nawashukuru sana kwa sababu amenionyesha support kubwa sana. We mwenyewe ulikuwa unaona nikipanda wala shangilia. Kwa hiyo yani nimefeel kitu kikubwa sana sana kwa sababu ni support kubwa sana sana. Yani nawashukuru sana.
Basi sawa, kila la heri.
Sawa, pamoja sana.
Eh bwana, finali ilikuwa ni ya moto sana. Watu walichuana kinoma noma yani. Watu wamebahatika kwa kwanza, lakini pia maadamu niko naye hapa amebahatika kuwa nafasi ya pili. Mambo kama kaa.
Poa. Kama kawa.
Umekuwa mshindi wa pili, ni kitu ambacho tulikuwa tunakitegemea ama sio malengo yako?
Huwezi ukapangia majaji wanajaji nini. So nilichokipata nahisi nastahili.
Okay, sawa. Labda nizungumzie kwenye upande wa majaji, si ndio? Unaona labda kuna sehemu alibezi ama wako sahihi?
Wako sawa.
Sawa, umepata nafasi ya pili. Ipi malengo yako? Yapi malengo yako?
Malengo yangu ni kuendeleza kipaji changu nafasi ili mwakani niweze kushika nafasi ya kwanza, pia niweze kuleta taji la umisi kwenye chuo changu na pia kuendelea kuwahimiza wengine wasikae na vipaji vyao kuvificha, wavitetee vipaji vyao,
Okay, sawa. Umepata nafasi ya pili lakini kuna wengine wamekosa kabisa. Unawaambiaje?
wasikate tamaa, waendelee kupigana, wajaribu tena na tena, wanaweza wakafanikiwa.
Bwana, baada ya matokeo bidada hapa matokeo yameamua kuwa ni mshindi wa tatu. Mambo kama kaa.
Poa. Kama kawa.
Wakati nafanya na interview wewe mara ya kwanza, kama hujaamini hivi yani.
Yeah, kwa sababu niliona kama wenzangu kanizidi hivi. Lakini nashukuru nilipotokea nimekuwa mshindi namba 3.
Okay, sawa. Labda unazungumziaje kwa nafasi ambayo umeipata?
Kwa nafasi niliyopata naweza nikasema labda ni nzuri. Labda wenzangu wao wameonekana zaidi kuliko mimi. La yote nashukuru na nashukuru kwa nafasi niliyopata.
Sawa, labda tujue malengo yako ni yapi kwa umepata nafasi ya tatu, tujue malengo yako.
Mimi napenda sana kuwa Miss. Na nilikuwa napenda sana sana sana. Kwa hiyo malengo yangu ni kuendelea kuwa Miss na kushiriki shughuli zote za mamisi wanazozifanya.
Basi sawa, kuna watu umekuwa nafasi ya tatu lakini kuna watu wamekosa kabisa. Unawaambiaje?
Naomba waendelee kujitahidi. Waendelee kupractice vizuri, waendelee kufanya mazoezi, wasiache. Kwa sababu ukikosa sio kwamba ndio umeshindwa. Wa practice, naamini basi siku moja na wenyewe watakuwa washindi.
Inakuwaje?
Fresh bro.
Kama kaa.
Kama kaa.
Bwana, umekuwa nafasi ya tatu, ni nafasi ambayo ulikuwa unaitarajia au ni aje?
Hapana, sikuwa naitarajia. Ya, sikutarajia kushinda nafasi ya tatu wala ya pili, ila ni matokeo. Kwenye matokeo tunakushindwa na kushinda. So nimeyapokea matokeo ya nafasi hiyo ya tatu, tutajipanga for next session, tutafanya vizuri zaidi.
Okay, sawa. Lakini pia umebahatika kupata nafasi ya tatu, kuna wenzako wamekosa kabisa mzee wangu. Unawaambiaje?
Mimi nachoambia kikubwa ni maandalizi mazuri ndio ambayo yatakufanya ufanye vizuri. Tunaamini kwamba ambao wameshika nafasi ya kwanza, nafasi ya pili walikuwa wametuzidi kimaandalizi, walikuwa vizuri zaidi yetu. Kwa hiyo mimi nawashauri ambao hata kidogo nimewacha nyuma yangu, na wenyewe next session wajitahidi kufanya maandalizi mazuri, watafanya vizuri pia.
Mwanangu ni DJ wewe alafu wewe.
Yeah, ni DJ pia ni cameraman, so yeah, anajaribu kufanya talent mbalimbali hivyo yani, yeah.
Basi sawa mzee wangu, kila la heri.
Asante sana bro.
Mambo vipi?
Shwari bebe.
Kama kaa.
Fresh.
Shwari?
Shwari mwanangu.
Ndo kwa mara ya kwanza by the way unakuwa jaji?
Yeah, ni mara ya kwanza kabisa.
Umejisikiaje?
Nimejisikia vizuri kujaji kitu ambacho ni kikubwa, ni kitu ambacho mimi napenda, mambo ya fashion, mambo kama haya napenda. Kwa hiyo kupata nafasi ya kuwa jaji Nimefurahi kwa sababu nimetumia ile angalau knowledge ambayo ninayo, kwa sababu kidogo nipo kwenye game muda mrefu, nina experience kuliko wao walio wengi. Kwa hiyo kwa ujuzi niliobarikiwa nao nimeutumia kujaji wenzangu waliokuwa wanashiriki pale. Yeah.
Basi sawa, la mwisho la kumalizia, unaona changamoto ya hawa, by the way tuseme wanafunzi wako, changamoto labda ilikuwa hapo wapi?
Ese, changamoto zipo nyingi. Makosa yale yanakuwepo mengi kwa kulingana na kila modo, kila mshiriki. Kuna watu walikuwa wanapanda pale stejini, mtu anatembea anaangalia tu chini, angalia watu. Kuna mtu anatembea katoka, anatembea kama ana dance. Yaani anaenda ana dance badala ya kufanya catwalk nzuri. Kuna mtu anaenda hachangamki. Ila kuna wengine wamefanya vizuri pia, wanachangamka, wametembea vizuri, wamefanya creativity nzuri. No, na vitu kama hivyo. Yeah, haikuwa rahisi kumpata mshindi, yani ni ngumu. Ila nashukuru tumefanikiwa.
Basi nikutakia tu kila la heri na hongera sana.
Nashukuru sana.
Sawa. Yes. Eh bwana, niko na chief jaji hapa bwana, niko na chief jaji hapa ambaye leo alikuwa main controller wa haya mashindano. Bwana, inakuwaje bwana Golden?
Fresh kama kawa.
Kama kawa, mission yaje?
Yeah, mission ni safi safi yani.
Kwanza bana, hongera kwa kupata hii nafasi ya kuwa chief jaji kwenye mashindano haya.
Asante sana, nashukuru sana kwa kuweza kupata nafasi kama hii.
Mashindano yameisha. By the way, challenge ya watoto ilikuwepo wapi?
Challenge ilikuwa kwenye vipengele vingi sana kwa sababu kuna kitu ambacho tulikuwa tunakihitaji na bahati nzuri nimebahatika kuwa mimi ndio nilikuwa mwalimu wao. So nilipata shida sana kumpata yule miss au mister kwa sababu ya mimi ndio mwalimu na mimi ndio niliyowafundisha. Kwa hiyo wote wamefanya vizuri. Wote wamefanya vizuri, lakini mwisho wa siku lazima umpate mmoja ambaye atakuwa miss na mmoja ambaye atakuwa mister. Kwa hiyo kwa upande wangu wote ni bora, lakini tumempata miss na mister ambaye atakuwa ni mmoja kwa mmoja wanawakisha.
Basi sawa, wape neno moja watu ambao hawajapata hata nafasi ya kuwa nafasi ya tatu.
Yes. Wasikate tamaa kwa sababu haya mashindano siku zote huwaga yanaandaliwa na yanapoandaliwa kuna vipengele unaweza kuwa umeanguka, kesho ukirudi tena unaweza kuwa place na unakuwa una experience kubwa kwa sababu ulishashiriki mwanzo. Kwa hiyo wasikate tamaa na wasivunjike moyo kwa sababu kuna vingi vinakuja, lakini na imani wanajifunza vingi. Kesho watakuwa wao on top. Sasa hivi kama wameshindwa kuacha mshindi wa tatu, basi kesho watakuwa mshindi wa kwanza.
Basi sawa mzee wangu, nikutakia tu kila la heri.
Hamna noma, hamna noma.
Eh bwana, utu uzima huu hapa. Mimi nasema nikushukuru kwa kweli ambao ulichukua time yako, umechukua time yako kuwa na mimi toka mwanzo mpaka sasa hivi mimi ninaposema bye bye. Na nikujuze tu kwamba hii ilikuwa ni Studio Vibe ambayo ilihamia hapa maeneo ya Labamba usiku wa Mr and Mrs Student Bash Next Level, si ndio? Watu wameenjoy, watu wamepari, tumempata Miss, tumempata Mr, si ndio? Na hii hapa nikwambie tu kwamba endelea kutazama W Nation TV. Hii ilikuwa Studio Vibe, chill and feel the vibe.
Studio Vibe.